Usimtese yatima, usimuonee yatima, usimuuzi yatima, usimnyanyase yatima. Huku kwenye Ubibilia, ukimgusa yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Dini iliyo safi sio nataka mbele ya Mungu Baba ni kuwasaidia yatima na wajane. Dini, yani definition ya dini kwenye Ukristo ni kumsaidia yatima na mjane. Sasa we mchungaji unachukua sadaka zote, unajenga tu magorofa, unanunua ndege, unafanya furugu mtaani, ukipita kama rais kapita, yatima awali. So fair. Hata Mungu mbinguni anatuangalia, anaona nyinyi mmekuwa wasanii. Na ukiongea haya watu hawapendi, lakini lazima tuwaambie ukweli. Kanisa ndio la kuwasimamia yatima na maskini. Leo hii wanafanya wakina Lugumi sasa. Kitendo walichokifanya kile, bado mashehe hawajachelewa. Mimi nilimshukuru Mungu kwa ajili yake. Nilinamisha tu kichwa dakika 5, nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Kaka, ni jambo zito sana lile. Zito mno. Unajenga gorofa kwa yatima. Yule hawezi, hata motoni hawezi kwenda yule. Mimi nadiriki kusema hivyo leo.
Hata motoni hawezi kwenda.
Wewe unaingia motoni kwa kuna matendo kaka ukiyafanya Mungu mwenyewe anasema sawa, hizi dhambi kweli unazo. Kwa hili huyu haingii motoni huyu.
Okay.
Ndashangaa nikimkuta motoni, ndashangaa. Taambia Mungu na mimi naomba nipeleke huko nikae naye huko. Sababu unajenga gorofa kwa yatima, fa amma yatima fala takhar. Wa amma sa'ila fala wa amma bi ni'mati rabbika. Allah subhanahu wa ta'ala ananichokoza sasa, anaanza kuropoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakumbukeni hawa mayatima, washikeni hawa mayatima. Kuna matajiri wangapi kaka mjini hapa wanadhamini mambo ya ushetani?
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Prophet, mara nyingi nakuona umekuwa ukitoa msaada kwa watoto yatima, ukiwatembelea kwenye vituo mbalimbali, ukiwasaidia sehemu za kulala, ukiwa na magodoro, lakini pia hata nyama ambazo umechinja kwa ukiwasaidia. Ina maana gani hii kwako? Lakini pia unawashauri kitu gani watumishi wa Mungu?
Lazima turudishe kwa jamii msaada. Kanisa linatakiwa litoe msaada kwa jamii.
Okay.
Nimependa sana hili swali, ni swali muhimu sana kwa jamii. Watumishi wa Mungu sisi tumekuwa wabinafsi sana.
Mkipokea mmepokea.
Tukipokea vinakuwa vyetu.
Okay.
Yatima na wajane wanatakiwa waangaliwe na kanisa, sio na serikali, na kanisa na misikiti. Kule wanasema fa amma al-yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Usimtese yatima, usimuonee yatima, usimuuzi yatima, usimnyanyase yatima. Huku kwenye Ubibilia, kimgusa yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Dini iliyo safi sio nataka mbele ya Mungu Baba ni kuwasaidia yatima na wajane. Dini, yani definition ya dini kwenye Ukristo ni kumsaidia yatima na mjane. Sasa we mchungaji unachukua sadaka zote, unajenga tu magorofa, unanunua ndege, unafanya furugu mtaani, ukipita kama rais kapita, yatima awali. So fair. Hata Mungu mbinguni anatuangalia, anaona nyinyi mmekuwa wasanii. Na ukiongea haya watu hawapendi, lakini lazima tuwaambie ukweli. Kanisa ndio la kuwasimamia yatima na maskini. Leo hii wanafanya wakina Lugumi sasa.
Tumemwona Lugumi.
Sasa yule Lugumi si kama askofu tu. Yule ni askofu sasa. Au kwa sababu ni Muislamu basi tumuite tu shekhe yule. Kwa alichokifanya kile, ile tayari yule ana level. Ngoja nikwambie kitu. Utakatifu sio kuwa kiongozi wa dini. Kuna watu hawana umaarufu katika majumba ya ibada, lakini Mungu anawasikia na sala zao zina nguvu kuliko ni hata hao viongozi wanaongoza hizo sala. Natamani hiki kiujumbe kieleweke hiki.
Ni maalum
Kuna watu sio maarufu katika nyumba za ibada, hawajulikani katika nyumba za ibada, sio viongozi wa dini, lakini sala zao na dua zao zinakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata viongozi wa dini kwa sababu ya matendo yao.
sababu ya matendo yake.
Sasa wewe mchungaji, unashindwa kumlisha yatima, wajane ndani ya kanisa humo, waumini masikini wamejaa humo, watu wako hoi. Kwa nini usiwasaidie? Ufungue hata kimradi. Bagamoyo kuna mashamba pale, chukua eka zako 10 pale, weka kuku pale, waambie anataka vijana 100 sio na kazi, aingieni pale. Hizo hela tunachukua, hata ukiwaazima, si ndio? Chukua azima, azima sadaka, bado tuna azima.
Au nendeni benki chukueni hela, kanisa linakopa hata bilioni.
Oh, inaweza kukopa.
Kanisa linakopa, mimi na uwezo kuchukua bilioni benki. Unaona bwana? Bilioni hapa ya vijana. Chukua vijana 100 waweke pale mradi wa kuku. Hawatopata kazi, hawatosali. Maana kutakuwa na waumini wanaofanya kazi wanapata riski. Lakini sisi tunanyonya tu, toa zote, toa, toa zote, bado hivi hivi, yani tunawanyonya watu badala, yani watu wanazidi kuwa masikini. Sasa haya mambo yanahuzunisha, lakini ndio hivyo. Wewe unaambiwa ubiri yako haya ya kuhusu, basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, alladhi lahu mulki samawati wal ardhi, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, na marejeo yetu ni kwake yeye Mola mlezi. Atatuuliza kwa kila mmoja alichokifanya. Kwa hiyo unabakia na huduma yako, unafanya kile ambacho unakifanya, kwa sababu kuna vitu vingine ukivileta katika jamii, mtu anaona unatafuta sifa, lakini hata serikali inatushangaa.
Wachungaji ni watu wa kupokea.
Serikali inatushangaa. Kwa nini tusisaidie jamii? Jamii ina hali ngumu, unaongoza watu wana hali ngumu. Vituo vingapi vya yatima vinalala njaa?
Haijawahi kutokea labda mkaungana wachungaji wote mkachangiana at least kidogo, hata kituo, hata muwe na kituo bwana, kwa siku hii labda tufanye hivi na hivi kuhusiana na
Mimi nilishawashauri. Sawa, niliokutana na wachungaji wakubwa kabisa nikawashauri. Tuchange milioni milioni, si tuko wengi kwa nchi nzima. Iko mikoa haina mashine za kansa. Mashine ya kansa inauzwa bilioni ngapi? Bilioni 5. Ina gharama sana. Tusaidie serikali. Tukienda pale tukampa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi ni viongozi wa dini, mashehe na wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, maulama, tumejichanga, tumepata fedha hii hapa Mheshimiwa Rais ya mashine. Unafikiri serikali itasemaje? Itapumua kwanza afu itashangaa, itajifuta na jasho. Viongozi wa dini wa Tanzania hawa. Nilipolileta hilo wazo mbele yao wakasema huyu ni usalama, wakanipa cheo cha usalama.
wanakuita wewe.
Mpelelezi huyu kaja kutupeleleza, akatumwa na serikali. Sasa unafanyaje? Unakaa kimya. Kwa sasa hivi mimi
Hawakuliona kama lina mantiki.
sasa utafanyaje? Issue ya kutoa, si hataki kutoa, wanataka kupokea. Wanataka kupokea.
Na hela unajua kabisa hela zipo.
Zipo, mizigo ipo. Yaani mizigo ipo, wachungaji wana hela. Hiyo sio swala la kupepesa macho. They have money. Lakini sasa ndio hivyo, ukishauri kitu kama hiko unaonekana huyu jamaa analeta vitu gani tena? Analeta story gani tena hiyo? So hivyo
Labda kuna wachungaji wengine ambao baada ya kusema hivyo labda walikuja pembeni wakasema bwana, tunaungana na wewe, hata watatu au
yuko mmoja alisupport hilo jambo. Lakini sasa mtu mmoja kwenye grupu mko watu 700 anasupport mtu mmoja. Sasa unafanyaje? Mtanunua mashine ya bilioni 5 watu wawili?
haiwezekani.
Sasa
PT alikuwepo.
yule anafanya mambo mengi sana. Yaani anafanya mambo mengi sana ya nchi, hata hatakiwi kuwekwa huko. Mengi na mengine yanakuja. Hataki kuyazungumza kwa sababu ni hutaki kumpa taarifa adui. Ukipiga push up, upige push up kwenye mchanga ili atakayekuja ajue tu anaingia kwenye nini, kwenye nyama.
Sawa. Kwa hiki ambacho anakifanya Saidi Lugumi, mfanyabiashara maarufu kabisa ambaye kwa sasa ameibuka, watu wengi wamemfahamu, kuwasaidia watoto 800 mayatima, lakini pia lile jumba la ghorofa ambalo lipo mtandaoni na amelionyesha kabisa kwamba hili litakuwa ni jumba la watoto yatima. Baada ya kuona hiki, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Angekuwa muumini wangu ningemsimika, ningemuanointing.
Okay.
Yani kwa lile tendo alilofanya. Angekuwa muumini wa dini ya Kikristo ningemuanointing. Kumuanointing mtu ni kumbariki, kumpa level kama ya uchungaji. Kwa hiyo kitendo alichokifanya kile bado mashehe hawajachelewa. Mimi nilimshukuru Mungu kwa ajili yake. Nilinamisha tu kichwa dakika 5 nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Kaka, ni jambo zito sana lile. Zito mno. Unajenga gorofa kwa yatima. Yule hawezi, hata motoni hawezi kwenda yule. Mimi nadiriki kusema hivyo leo.
Hata motoni hawezi kwenda.
We unaingia motoni kwa kuna matendo kaka ukiyafanya Mungu mwenyewe anasema sawa, hizi dhambi kweli unazo. Kwa hili huyu aingie motoni huyu.
Okay.
Ndashangaa nikimkuta motoni, ndashangaa. Taambia Mungu na mimi naomba nipeleke huko nikae naye huko. Sababu unajenga gorofa kwa yatima, fa amma yatima fala takhar. Wa amma sa'ila fala wa amma bi ni'mati rabbika. Allah subhanahu wa ta'ala ananichokoza sasa, anaanza kuropoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wakumbukeni hawa mayatima, washikeni hawa mayatima. Kuna matajiri wangapi kaka mjini hapa wanadhamini mambo ya ushetani? Braza yule anawasaidia watoto, anawajengea gorofa, watoto wanakaa kwenye gorofa. Wewe unafikiri ni yatima gani anaweza kukaa kwenye gorofa?
Wachache.
Niambie ni kiongozi gani wa dini hapa Tanzania, including na mimi, kajenga gorofa kama lile kwa ajili ya yatima au nyumba tu ya kawaida?
Hujaliona labda kama si.
Hakuna, sio tujaliona, hakuna. Hakuna kiongozi wa dini Tanzania nzima kafanya lile tendo.
Okay.
Mtu anatoka tu huko anakuja anafanya. Huyu ni wa kuombewa. Mashehe walitakuwa wakusanyike wote, wamwite wamweke chini pale, uchome ubani, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr, wa qina adhabal din, allahumma da ta'ala la dhanba ghafarta hamman farijta quluban nafasta hajan min khawaiji dunya wal akhirah illa qataita Allahumma anta salam wa minka salam wa ruju salam wa barik daru salam birahmatika ya. Dua zitakuwa zimiminike hapo kwa kitendo alichokifanya, sio kumbeza, oh, amjui aliyoko nyuma ya pazia, labda anachukua nyota zao. Huo ni upumbavu wa kimasikini wa Kiafrika.
Fanya kafara
Anafanya kafara. Kafa nani pale? Kuna mtoto kafa pale. Wako tayari kumsifia Bill Gates asiyekuwa baba yao wala mama yao kwa kuja kujenga choo Afrika, lakini mtu kajenga gorofa la yatima, wanamuona hajafanya kitu. Na ukiyasema haya wanaona unajipendekeza au unatafuta kiki.
kwa Saidi Lugumi.
Kwa Saidi Lugumi, simjui, sina hata namba yake, hata sijai hata kumuona kwa uso.
Upeo milioni.
Lakini watu wanaofanya mema katika jamii ni lazima watu wema kama sisi tuwazungumzie.
Pongezwe.
Hili apongezwe.
Kwa hiyo unawashauri mashehe, baadhi ya mashehe wamuite.
Wamuombee dua, si ni Muislam shekhe yule, wamuombee dua kubwa. Hiki ni kitu cha kuigwa kwa nchi. Kaka, kuna matendo mengine yanatisha. Nyumba tu watu wanauana, nyumba tu ya kawaida kama hii watu wanauana. Mtu anajenga gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, ya tatu, kaka.
Jambo kubwa sana. Naona unaongea kwa hisia kubwa.
Mungu ampe maisha marefu, hilo ndo neno langu. Mungu ampe maisha marefu.
Mchungaji, unaongea kwa hisia kubwa sana.
Kwa sababu mimi nimehamasisha watu wawasaidie yatima, wao wanafahamu mwaka wa 20 huo. Jamani yatima, jamani yatima, jamani yatima, jamani yatima. Wakumbuke yatima, jamani yatima. Mimi nilimwambia Mzee Lowassa tuiache.
Okay.
Ambia Mzee Lowassa kajenge kituo kimoja kilikuwa huku nani huku njia ya Bagamoyo. Nilikuwa na nikaa naye ofisini Mzee Lowassa tukazungumza. Kama Mzee Lowassa, jenga agano na Mungu. Wewe ni waziri mkuu sawa, lakini jenga agano na Mungu. Kuna kituo huku kimebomoka. Yule mzee alitoa milioni 16 na akakikarabati kile kituo mpaka kikasimama. Alinisikiliza mimi IPM, akakarabati kituo cha yatima, walikuwa na ala nje, walikuwa wana magodoro vizuri mpaka kikakaa sawa. Kaambia asante mheshimiwa waziri kwa kuwasaidia yatima, kuwafunikia. Sasa angalia huyu jamaa alichokifanya. Si zaidi sasa.
Zaidi kabisa.
Lakini watu wanaona kama hajafanya kitu. Kwa nini hivi na hivi? Si tungeonaje sasa?
Mngepata vipi?
Tungepata vipi hii habari kwamba kuna watu wema katika nchi kwa level hii?
Lakini si habari tu, mnatakiwa kufanya hivyo.
Na sisi tunatakiwa tuige. Ile ni challenge katupa. Ile kawapa challenge mashehe, kawapa challenge hadi wachungaji hadi maaskofu. Kwamba mimi sio kiongozi wa dini, nafanya hivi. Nyie mna kazi gani?
Wanasema toa pale panapo.
Kaka acha tu bana. Acha kabisa.
Kwa hiyo unahisi ni shehe gani ambaye anatakiwa akamsomee dua pale?
Mashehe hawa watakatifu, so hawa mashehe wa online, mashehe watakatifu. Wako mashehe watakatifu.
Kama
Wako mashehe, si wakina Kishki hawa. Wako mashehe unaona misa huyu akisoma dua ina Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Wako mashehe.
Kishki alitakiwa aende akamsomee dua.
Wako mashehe kabisa. Wako mashehe ambao kuna yule shehe mmoja yuko Zanzibar. Jina lake limenitoka tu hivi. Limenitoka jina lake. Wako mashehe, yani ukimwangalia hivi unajua huyu dua yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Inafika kwake. Wengine unajua huyu inafikia pale Chamazi inarudi. Bisi mimi si mtu wa me, I don't care. Mimi napenda kuwa mimi niko free tu.
Nafika Chamazi na.
Unamwangalia mtu anachokiongea, unaona huyu Chamazi magengeni pale, dua inageuka inarudi, inampiga usoni. Sasa wewe shehe mwasherati, wanawake unazini ovyo ovyo, Mwenyezi Mungu anasikia dua hiyo? Kwa hiyo ni bora uombewe na yatima. Wale yatima wale, sawa, anaowasaidia wale. Kwa sababu mimi nikiendaga kwa yatima, nikifikaga pale nikishatoa msaada wangu, huwa na niloenda nao tunapiga magoti, alafu wale yatima wanatuombea kwa Mungu.
Okay.
Kwa naamini na yeye pia niliona anafanya hivyo. Kwa hiyo ile ni dua tosha.
Saidi Lugumi anafanya hivyo. Okay.
Mungu atamlipa.
Okay. Sawa. Kwa hiki ambacho wewe umekiona na unafanya.
Nina namba yake Sheikh Kishki. Si ataona interview hii bwana. Sheikh Kishki, muombe dua bwana Saidi Lugumi bwana. Na mashekhe wote wenye nia njema. Unajua kuna wengine wako mbali. Kuna mashekhe wengine sio maarufu. Kuna shekhe anaitwa Sheikh Waziri Waziri.
Sheikh Waziri Waziri.
Huyo ndo shekhe namba 1 mimi ninayemwamini Afrika nzima.
Okay.
Shekhe
Namba 1.
ninayemwamini mimi Afrika nzima.
Okay.
Huyo akiomba mambo yanatokea. Na nitachukua hii nitamrushia. Naamini atamuombea tu. Waombewe dua watu wanaotenda mema. Hawa ndo watakuwa kuishi. Hawa ndo katika jamii watoto 100 gorofa moja. Manake kaokoa, kasaidia serikali kiasi gani hapa? Tusiachukulie mambo kiwepesi, tuachukulie mambo kwa uzito. Kwani angeshindwa kujenga gorofa? Hoteli? Si hoteli 5 nyota 5 ile.
Ngeza.
Si kama hoteli nyota 5 zile. Sasa hoteli nyota 5 5 ni shilingi ngapi? Angeingiza kiasi gani cha fedha? Lakini akasema hapana, yatima wakae.
Nyingi sana.
Kaka, Mungu akusikie. Inatosha.